Hiyo msichana nakuambia kuna nguo yako ya ndani ambayo alipelekea shangazi yake huko.
Eh.
Na wewe ni kutumika huko natumika. Ndio maana nakuambia ungekuwa mkweli, mimi ningekusaidia, lakini vile unakaa na kiburi na ujanja mingi, huyo mwanamke amekuharibu kabisa kijana, na usipoamuka chini maisha yako ike naangamia kabisa.
We. Ona kiburi sana huyu.
Pahali unaelekea,
Unachisa. Ameniharibu kiaje?
huyo mwanamke ako na shangazi yake,
Shangazi.
ndio ako na shangazi yake ambaye huyo mwanamke si ni Mkamba?
Eh, ni Mkamba. Niambia una record.
Nini tutarekod?
Na tupindi mambo ya social media.
Lazima Wakenya wajue na wanaume wengi wenye wako na tabia kama
Si unajua mimi sipendi.
Usikaribie karibie hivyo
yako.
Si unajua mimi
brother yako,
Naweza
sipendi mambo ya social media.
songa huko.
bunda nitawapiga nyi wawili, nitawapiga.
We, kaa huko.
Tulia.
Wewe si nilikutoa kwa bizi ya makaa.
We ni nani sasa? Bro, huyu ni nani bro sasa?
Derrick.
Si nilikutoa kwa bizi ya makaa.
Unaona unakuwa na yeye.
Nani Derrick?
Lazima ushout.
Nikakupeleka majuu after that.
Lazima ushout. Lazima ushout. Situlie.
Lazima ni shout, lazima ni shout, lazima kila mtu ajue. Derrick, huyu ni nani?
Nashangaa, hata mimi nashangaa vipi.
Ni nini inaendelea?
Wewe ni nani?
We ni nani kwanza?
Wewe ni nani?
We ni nani?
Mimi ni bibi yake, wewe ni nani?
Uongo.
Bibi yake?
Mimi ni bibi. Hebu ambie Derrick mimi ni nani?
Uongo. Huyu no wife.
Mimi mambo gani umeniletea huko?
Binai unaenda nayo wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu, ni siku ingine njema, tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa hivi watu wangu, tumeona maneno haitaenda sana na nikaona ni vyema niongee na daktari. Uzuri nimempata kwa nafasi na nimempata kwa wakati hakuwa busy vile, amefika, tuko hapa na yeye. Tunataka tuzungumze tuone venye tunaweza saidika hii maneno iishe. Alafu kabla ya kitu yoyote kuelezea daktari, yeye mwenyewe ni kama alikuwa ameshaona mambo yake, akaniambia ningependa nikiweza kufika hapo niweze kupatana kwanza na watu wawili ambao ni Derrick na Selina. Na mimi ndio hao hapa niwatafuta, wako hapa, na tunataka tuzungumze tuone venye maneno inaenda. Selina nadhani ni mtu huwa anatazama kazi zangu, labda Derrick ndio huwa hajajua kazi zangu, so anaweza kuwa ameshtuka huyu ni nani, lakini ataweza kujua ni nani. Ya Selina anajua ni nani, najua. Selina uko aje?
Niko poa sana, hata kama si sana, nimefurahia kuona daktari amefika.
Mm. Mm. Mm.
Aki kwa kuitika hii wito yangu, aki anisaidie tu nipate mali yangu.
Mm.
Mi kuongea ukweli, venye nimeona tu daktari, wasiwasi yangu imeisha.
Mm. Mm.
Yes.
Yeah, Selina wewe ni mtu unatazama kazi zangu, najua daktari ni nani.
Yes, nimekuwa nikimuona na ndio maana nilikuambia uongee na yeye akuje.
Si ndio? Mm.
Yeah, na najua anasaidianga.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa sawa. Derrick uko aje bro?
Niko salama.
Mm.
Napambana bro.
Mm.
Eh, pambana tu pole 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 pole. Najikaza.
Sawa sawa, mambo itakuwa sawa bro. Bado ulilala kwa beshte yako ulisema jana?
Eh, bado niko huko. Si nilikuelezea nilifukuzwa.
Mm.
Sasa hii na kaka
Mamako hujaweza kupata nafasi ya kuongea na yeye?
mamangu hataki mambo yangu.
Mm.
Hata ile tangu ni ile siku nimpigie simu akakataa kushika.
Mm.
Jana amekataa, tumeshindwa kuelewana, amekataa niende nyumbani.
Mm.
Sasa inabidi tu nakaa kwa marafiki tu.
Mm.
Mm.
Daktari, habari yako?
Niko salama.
Mm.
Nashukuru sana kwa kupatana na nyinyi.
Mm.
Kwa wale hamnitambui, mimi najulikana kama Daktari Magongo na nimefurahi kupatana na nyinyi.
Mm. Mm. Mm.
Naamini kila kitu tukimtanguliza Mungu yote inawezekana.
Mm.
Nimekuwa busy kidogo ndio maana nimekuchelewesha, sababu hata ndio nimefika juzi.
Mm. Mm.
Nimekuwa huko Uganda, nimekuwa nashughulikia watu, lakini vile ulinieleza ukaniambia daktari na vile tunaheshimiana heshima yangu na yako, nikaona siwezi kuangusha.
Mm. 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 Mm.
Hata sijapumzika, nimefika tu kama nimetoka, nikaona nikuje nione vile.
Mm.
Unajua ukinipigia ni kumaanisha umelemewa, umefika mwisho, na mimi nimefika, nijue vile mtasaidika na ukweli ijulikane na watu wapate haki yao.
Mm. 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 Asante.
Ndio.
Ya, sasa daktari, hapa umeniambia kwamba nitafuta watu wawili na wako hapa. Ningependa niweze kupa nafasi Selina aweze kukuelezea mwenyewe anataka kusaidiwa vipi.
Unajua mambo jambo ambayo ilifanya nikuambie watafute wote, sababu najua huwa nataka kusikia kila mtu, nisikie upande ya huku, nisikie upande ya huku, na ili nianze kupiga darubini nione nani anasema ukweli, nani ananidanganya, na nijue vile suluhisho nitapatikana.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio maana ilifanya nikuambie ulete tu wote ili tuharakishe hii kazi yao, sababu niko na shughuli mingi sana, na ndio maana nikataka wafike tu ili tujue vile watasaidika.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Asante kufika. Selina, ningependa uweze kuongelesha daktari, umwambie ni nini ilitokea mpaka ikafikisha hii kesi ikafika mahali imefika hapa.
Okay, mimi daktari, Nilipatana na huyu kijana, nilimpata mahali alikuwa anauza makaa. Huyu kijana akakuja akaniambia venye ananitamani juu nilikuwa napitia hapo sana. Sasa nilikuwa naona nikipita mtu ananisimamisha ananiuliza si nikuoshee haka kagari, si nikupanguzie vumbi. Na mimi namwambia ni sawa. Tukakaa hivyo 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 tukapendana. Kupendana, mi nikamnunulia nyumba, nikamnunulia gari, nikamnunulia shamba. Na nikatumia pesa mingi sana na yeye. That is over 6 million. After kumnunulia pia hizo vitu. Venye tunakaa hivi hivi kidogo, nikaona huyu kijana hakuna haja akae hapa na mimi tu. Wacha nimpeleke kazi wapi? Kazi UK. Na saa hizo tunapendana tu, tuko sawa kabisa. Huyu kijana kuenda UK, mwaka ya kwanza alikuwa ananipigia, ananiuliza niko aje mwaka ya kwanza, lakini mi hata sikuwa namuomba pesa, mi ni mtu ako na pesa yangu. Mwaka ya kwanza mapenzi iko sana na ni video call kwa video ya simu, kila kitu tu ilikuwa sawa. Lakini mwaka ya pili ilipoingia hapo sasa mwezi wa 4, huyu kijana aliacha kunipigia na ni mimi tu nimemsaidia kwenda huko na nimempea karibu kila kitu. Pesa mingi ametumia yangu. Huyu kijana alianza kuninyamazia. Kijana hata ameniblock kwa WhatsApp ili at least tunaweza ongea. Naona tu anapost kwa Facebook, ndio huyo naona amepost kwa Instagram. Nikijaribu hata kumtext huko, huyu kijana hata hawezi reply. Imagine. Sasa siku yake ya kurudi, mi nilijua siku yake ya kurudi ni gani, juu nilikuwa nimeongea na agent. Juu nilikuwa nimeongea na agent, unaona nilijua siku yake ya kurudi, nikasema nitaenda hiyo airport. Nikasema nitatafuta Binai tuende hiyo airport. Na tukaona masaa yenye alikuwa anarudi, mimi nilikuwa najua hata masaa juu najuana na agent kabisa, ni rafiki yangu, tumework na yeye sana. Si mimi nikaenda hapo by hiyo masaa, before hiyo masaa ifike, nikaona mtu wangu. Kumuona hivyo ati walikuwa na sister yake, kukaa mara bibi yake. Nikashangaa bibi mgani huyo na hajai niambia. Na mbona hakuniambia narudi leo? Hiyo kitu inanitatiza sana. Na nataka tu anipe mali yangu yote. Hata hiyo yenye nasikia ati ni kama sijui alipea bibi yake. Hivyo.
Mimi nimekusikia na pole sana kwa hiyo hali ambayo unapitia, na hii dunia inafaa ukuwe makini sana, sababu sio kila mtu ambaye unamwamini ni rafiki yako. Inafaa ukuwe makini, sio kuamini tu kila mtu haraka. Unajua kila mtu ako na mawazo tofauti, sio vile wewe unafikiria kwamba mtaenda mbali na yeye, labda yeye pia anafikiria hivyo. Unajua binadamu hubadilika, kitu ya kwanza inafaa ujue hivyo, binadamu hubadilika. Kijana, habari ya wewe?
Mi niko salama.
Pole sana kwa kukusumbua na pole kwa hali ambayo unapitia. Mimi ningependa tu nikuulize hii mambo ambayo nasikia hapa ni hivyo ndio iko ama ni tofauti?
Kwanza mi nataka kusema nimesikia umesema kitu ya maana sana. Hufai kuamini binadamu yeyote. Kwa sababu ule ambaye unadhani ni rafiki yako ndo anakugeuka. Kama mimi nimegeukwa na nasikia vibaya. Maneno yenye amesema mingi, amesema tulijuana, ni ukweli tulijuana nikiuza makaa. Hiyo ni ukweli. Lakini mambo ya kumwambia ati naweza mpenda, yeye ndio aliniambia. Mimi sikukuwa na mambo ya mapenzi.
Na vile mlikuwa na mipango gani vile mmekuwa hii muda yote, sababu mmekuwa na yeye muda gani?
Alikuwa mpango ambaye ilikuwa ni aniinue tu niweze kujikimu kimaisha, niache kuteseka, niache kuuza makaa. Na hivyo ndio alini connect na huyo agent wake na akanipeleka huko majuu UK.
Ilikuwa tu akusaidia ama ilikuwa mkuwe kwa ndoa? Ilikuwa akusaidie tu kama rafiki ama msichana hapo ndio sijaelewa, ilikuwa umsaidie kama rafiki sababu anasema ilikuwa tu umuinue afike mahali.
Nilimsaidia kama mpenzi wangu. Hakuna rafiki mwenye mnaingianga na yeye kwa nyumba, mnafanya vitu zenu. Alikuwa mpenzi wangu na anajua vizuri. Hata sijui mbona anakana na uko hapa.
Sababu yeye anasema, sababu ndio huyu mwenyewe anaongea, anasema ilikuwa umsaidie tu afike, atoke hatua fulani aende hatua fulani, na ni hivyo ndio ilikuwa mmeelewana ama ni namna gani kijana?
Ni kweli daktari.
Hiyo maneno Hiyo maneno ingine ya mapenzi, yeye pengine anaweza kuwa alikuwa amenipenda na si vibaya, mtu yote anaweza akakupenda.
Derrick, sauti kidogo.
Na hii vitu ambaye anadai, hizi vitu ambaye anasema alikupea nini, vitu hiyo vitu uko nazo, uko na chochote yake?
Vitu ambazo anadai alinipatia, aliniambia niuze hiyo pesa nitumie mwenyewe. Mtu akikupatia kitu utumie mwenyewe, unaweza fanyia chochote unataka. Ni ukweli, si ndio?
Kweli.
Sasa sijui mbona ananidai, kwa sababu hiyo mali mimi naye nilitumia kufanyia mambo ingine, nilipatia mtu mwingine ambaye alikuwa bibi yangu.
Na ulikuwa umemwambia kama uko na mke?
Kuambia Selina, sikumwambia, unajua ningemwambia ingeharibu maneno, ingeleta, kwa sababu yeye naye ananitaka. So
Na
Ni wewe ulikuwa unanitaka, sio mimi nilikuwa nakutaka.
Ulize wewe ulikuwa unajua kama ako na mke?
Sikuwa najua kwa sababu hajawahi niambia. Nilikuwa naona mtu ameniambia hizi siku mbili, juu mimi nilikuwa nimemfungulia hata biashara ingine. Nilikuwa nimemfungulia biashara ya electronics. Kuna saa zingine alikuwa ameniambia kuna vitu tunaendea sijui wapi na huku Mombasa nitakaa siku mbili. Kumbe alikuwa na bibi na mimi sikuwa najua, lakini nilikuwa namuamini. Yes.
Sasa hiyo siku ya kukuja ndio ilifanya ukajua kama ako na bibi?
Hiyo siku yenye alirudi kutoka UK ndio ati hata bibi yake alimkujia. Hapo ndipo nilijua ati ako na bibi. Na akanikana akasema hata anijui na hajai niona, na akasema mimi ati nilikuwa nanunua makaa kwake. Akadanganyana kabisa kabisa kabisa. Hata sasa anakudanganya, yeye ni yeye alikuwa ananitaka. Yeye ni yeye alinitongoza. Yes.
Ndio maana nimetaka, ndio maana Binai nilikuambia hawa watu wakuje wote. Nilikuwa na sababu najua nilikuwa nataka nijue nisikie kila upande ya kila mtu, na nimesikia, nimeona, sababu hata mimi mtu kabla uongee kitu, mimi huwa naona na huwa najua kitu ambayo unataka kuongea. Na kijana, wacha nikuambie ukweli. Kitu ya kwanza, ulipoteza bahati kubwa sana. Ulipoteza bahati kubwa sana na uliingia kwa shimo wewe mwenyewe ukiona.
Niliingia kwa shimo kujiingiza kwa mapenzi na huyu Selina ama.
Hiyo nimekuacha kwa question mark, mwenyewe utajijibia, lakini nakuambia ulipoteza bahati, ungekuwa uko mbali. Na kuna mwanamke ambaye naona mweupe hivi, ni nani kwako?
Hata mimi daktari naona.
Mwanamke ambaye picha yake inakuja mweupe ni nani kwako?
Unajua kwetu daktari, kwetu watu wote ni weupe. Mimi hata ukiniangalia mimi ni mweupe. Sasa ukisema mwanamke na kwetu mimi niko na dada wawili na niko na mama. Sasa sielewi
Kuna mwanamke naona ambaye ako karibu sana na wewe na anakaa kisirani hivi. Nywele yake ameweka rangi. Ni nani kwako?
Kama ni huyo mwenye unasongelea ameweka rangi, ni mpenzi wangu, ni bibi yangu.
Ni bibi yako? Na mbona hamuyuko na yeye? Sababu naona kuna kutoelewana kati yako na yeye, nini mbaya?
Kuna mambo ilitokea wakati alikuja tulipatana airport. Unajua nilikuwa nimemwalika aje anichukue airport. Akakuja tukapata huyu ndugu yetu Binai na Selina wako pale. Sasa hiyo mvurutano ndio ikamfanya akasirike. Tangu hapo mambo haijakuwa.
Huyo mwanamke umemjua kwa muda gani?
Nimemjua kwa muda kama tumekuwa tukiona kwa muda wa miaka 4. Lakini nimemjua kwa muda kidogo kwa sababu huko nyumbani majirani.
Oh, uko na mipango gani na yeye? Sababu nikiangalia yeye mipango yake ni tofauti sana. Nataka nijue wewe uko na mipango gani na yeye.
Kwa sasa mipango yangu kidogo sina mpango na yeye. Hapo awali ndio nilikuwa na mpango na yeye. Hapo awali ndio nilikuwa najua tunaenda kuoana. Hata nilikuwa nishamuintroduce nyumbani. Yeye ndio alikuwa akue bibi. Lakini sasa mambo ilitokea, hata sasa hii amenifukuza. Amebadilisha kila kitu, imekuwa yake, mali yote imekuwa yake.
Na kijana, wacha nikuambie kitu. Ndio pesa hubadilisha watu, na wewe ulipata pesa ukakuwa na kiburi. Na hiyo ndio chanzo ambayo ilifanya wewe uporomoke. Kitu ya kwanza ulipata pesa ukakuwa na kiburi. Ni ukweli ama uongo?
Ukiongelea kiburi sielewi, kwa sababu mimi naona niko tu sawa, nimesaidia familia yangu.
Kama ni bibi.
Sababu nikiangalia kwa darubini zangu hata nyumbani wanalalamika sana kwamba hakuna kitu umefanya. Nikiangalia naona wewe na mzazi na wazazi hamuyuko sawa.
Mzazi wangu, ile kitu ambayo ilifanya tuko sawa ni kwa sababu alikuja kujua Selina ameniibia pesa yangu yote ambayo nilikuwa nimefanyia kazi. Lakini mimi mpango yangu kwa roho yangu na hata Mungu anajua naweza hapa. Nilikuwa nimepanga nafanya kazi, pesa yangu nikikuja naye nakuja nipeleke mamangu hospitali, kama ni dada yangu aende shule, kama ni nyumbani ni improve hali ya nyumbani.
Na
Pesa ya kukula haiwezi kusaidia. Pesa ya kuiba.
wakati ulikuwa huko, mbona hukukuwa unafanya hizi vitu? Unajua ni kwa nini nakuuliza hivyo?
Nilikuwa nataka ni wa surprise. Ile yenye ni mtoto wao, ndugu yao ama mtu wao wa familia ametoka majuu amekuja amewa surprise.
Unajua ni kwa nini kijana nakuambia hivyo? Sababu huyo mwanamke ambaye ameweka rangi kwa nywele, huyo mwanamke amekuharibu kabisa.
Mwanamke mgani? Ameniharibu kivipi daktari?
Huyo mwanamke amekuharibu kabisa kijana, na usipoamuka chini, maisha yako iko inaangamia kabisa. Pahali unaelekea,
Unakisa. Ameniharibu kiaje?
huyo mwanamke ako na shangazi yake,
Shangazi?
ndio ako na shangazi yake ambaye huyo mwanamke si ni Mkamba?
Ni Mkamba.
Ni Mkamba?
Ni Mkamba. Diana ni Mkamba.
Ndio maana nakuambia
Nilijua tu, nilijua. There is something going on.
huyo mwanamke vitu ambaye amekufanyia ni mingi sana, na ndio maana unaona pesa zako mingi mlikuwa unapeana huko bila hata kujua.
Haya.
Na kijana, unajua mimi ningetaka tu wewe ufunguke ukweli, lakini kuna vitu mingi ambayo umenidanganya na mimi nilikuwa tayari kukusaidia, lakini naona vile umekuwa na ujanja mingi, naona ni kama wewe mwenyewe utaangamia, sababu unaelekea kwa shimo.
Hakuna ujanja daktari. Hakuna ujanja daktari,
Wacha aangamie.
Mimi ni mzee, mimi ni mzee na mimi naona mbali.
nimekwambia ukweli.
Pahali mimi nikiangalia wewe, hata usimame upande juu ya mlima huwezi ona mahali mimi nikikaa chini niangalie hivi huwezi ona.
Kweli, ni kweli daktari.
Mimi hii umri yangu nikikuambia kitu unaona naongea tu kwa upole, lakini mimi nataka nikusaidie, lakini ungekuwa mkweli uweze kufunguka kila kitu, mimi ningesimama na wewe, lakini sababu
Kila kitu ambaye nimekwambia daktari ni ukweli.
kuna vitu mingi ambayo umenificha. Mimi nilikupea muda ujieleze tu kila kitu, ujieleze mambo yako yote, sababu huyu msichana nimempea muda, amejieleza vile mlipatana mpaka vile imekuja ikakua mpaka saa hii, lakini wewe
Vitu kama gani? Kuna kitu hajakwambia. Amekwambia alinitapeli.
Hakuna kukutapeli, nilitapeli.
Alinitapeli.
Ulisign hizo document kwa sababu nilikuwa najua wewe ni kijana wa aina gani, ndio maana nilipeana. Hata nilikuwa nadhani ungesoma uandike that mshahara yako inaingia kwako, mi singekataa. Lakini vitu zingine ni kama ni Mungu alikuja akakuchanganya wewe. Juu huyu tu, hii ni matendo ya Mungu. Imagine kwenye ningekuwa sahii uko na over 6 million zangu, nyumba yangu, gari yangu, shamba yangu. Hebu imagine venye ningekuwa alafu akuwe bado na hiyo 75%.
kijana, unajua hii mambo mingi ni wewe mwenyewe umejitakia.
Nimetumia pesa mingi sana na wewe kijana. Ai.
Hii tamaa, unajua tamaa ni kitu mbaya, wacha nikuambie ukweli, tamaa ni kitu mbaya.
Hii mambo naona nilijitakia wakati niliamua kuungana na huyu. Kama ningebaki tu kwa biashara zangu huko, kama ningekuwa nauza makaa, ni sawa, ningekuwa niko chini lakini niko sawa.
Ungebaki kwa makaa venye ulikuwa mweusi sana na ulikuwa mweusi sana ukiuza makaa.
Na mimi kitu ya kwanza ni wewe mlikuwa mmeelewana na huyu msichana, na hata akikupeleka nje ilikuwa muende mtafute ili mkuje mkue pamoja kama mke na mume, lakini hapo umenidanganya na mlikuwa mmeelewana hivyo, si ni hivyo msichana?
Ungebaki huko. Yes.
Lakini wewe umejaribu kunidanganya kwamba alikusaidia kama rafiki na nyinyi ni wapenzi, mlikuwa wapenzi.
Hiyo maneno ya mpenzi ni yeye ndo alikuwa ananitaka. Mimi roho yangu ilikuwa kwingine.
Na mbona hiyo ndio swali nakuuliza, mbona hukumwambia kwamba wewe uko na
Ndio maana nilikuwa na bibi.
Si ungekuwa tu mkweli mwambie nani Derrick.
mpenzi akusaidie tu kama rafiki, akusaidie
Ungekuwa mkweli.
Unajua sasa, unajua ningemwambia niko na bibi, yeye naye angekubali.
kama rafiki.
Alafu tena kitu ingine, siwezi peleka Selina nyumbani kama bibi yangu. Hata mama yangu hata nishangaa.
Kuna mahali Derrick ulisema kwamba mani daktari, ningependa kujua kwa sababu hii mchezo inafanyika na ni kitu yenye tunaona iko. Selina yeye hakuwa anajua huyu ako na mpenzi. Sijui kama huyu mpenzi mwenye unasema wa rangi huyo kwa kichwa. Sijui kama yeye alikuwa anajua kwamba Derrick ako na mpenzi mwingine.
Hii ni kitu ambayo ilipangwa na
What?
Ilipangwa.
Derrick.
Na nia yao ilikuwa ni kukula pesa, sababu hata huyo mwanamke alikuwa anajua hizi mambo.
So wewe na bibi yako mlikuwa mmekonai mkuje mnikule pesa. Derrick, seriously.
Unajua kijana, ndio maana nakuambia huko unaelekea pahali pabaya, huyo msichana anakutumia.
Derrick,
Na huyo msichana amekutumia mpaka pahali amefika hapa, yeye ameshajijenga na amefaulu.
Derrick.
Na wewe ndio huyu unarudi kuanza zero. Huyo msichana amekutumia kwa muda mrefu.
Hey,
Unajua ungekuwa mkweli ufunguke, kuna mambo mengi ambayo ningekuelezea kuhusu huyo msichana, lakini umekataa kunieleza kila kitu.
Unajua daktari, kabla hujafika hapa, mi Derrick unakumbuka vizuri nilikuwa nimekuuliza mahali kama nani Diana anajua kwamba ulikuwa na date na Selina, ukaniambia kuwa anajua. So umeniambia hivyo bro?
Eh, ndio nimekwambia hivyo wako anajua.
Na maneno yenye daktari anatuambia hapa kwamba Selina alikuwa nani Diana alikuwa anajua kwamba una date na Selina juu ya pesa, ni ukweli ama uongo?
Hata mimi sijui daktari anatuambia nini. Unajua hata mimi nashangaa mmeniletea aje mtu kama huyu. Amejifunika hata hatumuoni. Hatujui kama anaongea ukweli ama anadanganya yeye naye.
Unajua kijana, wacha nikuambie kitu moja. Kama unataka kusaidiwa ni vizuri ungenisikiza na utulie, urudi chini, uamue tu kufunguka, sababu hata vitu zingine kama ni za aibu ni heri uaibike mara moja, lakini maisha yako yabadilike. Lakini ukijaribu kuficha hizi aibu ni wewe utaumia tu bure. Unaona kijana, kuwa tu mkweli, ufunguke, sababu hii ni kitu ambaye mlikaa chini mkapanga kwamba na huyo msichana wa rangi wakamwambia kwamba kuna mtu nimepata mahali, na huyo msichana kwanza alikuwa anasukuma huyu kijana, anamwambia tafuta pesa, mimi siwezi kaa na mtu hana pesa.
Na Diana.
Na ndio ikafanya huyu kijana atafute huyu, na vile alimpata alienda akamuelezea kwamba kuna mtu nimepata mahali na anakaa ako na pesa. Na huyo msichana akamwambia wewe tumia hiyo opportunity, sisi tutajirike kama ako na pesa. Na huyo msichana hiyo vitu yote ambayo ulikuwa unampea, najua alikuwa anakutumia.
Yaani Derrick, ni mimi umebeba kama takataka tu. Ni mimi unabeba kama kitu haifai.
Ndio maana nakuambia hii dunia inazunguka, wewe unanyanyasa huku na huyu naye anakunyanyasa huku. Yaani wewe ulikuwa unatumika tu hapo kama daraja ya kutajirisha huyo msichana. Saa hii naona hamyuko pamoja, ni ukweli?
Hey.
Hatuko, hiyo ni ukweli, hatuko pamoja.
Na mbona vitu zingine niko nakuambia unakataa. Huyo msichana wa rangi mimi nilimjulia wapi? Mimi ni mai tumai patana na wewe.
Unajua pengine Binai amekwambia kumuhusu.
Mimi sikuambia daktari kitu yoyote Derrick. Hivi vitu anaongea ni yeye mwenyewe. Hata mambo ya msichana wa rangi wa nini mimi sikumwambia kitu yoyote.
Derrick, unapeana vitu zangu
Sikumwambia. So Derrick unajaribu kusema daktari anadanganya. Wewe mko mmeelewana na Diana mkule nani Selina pesa?
na bibi yako pia anajua.
Hapana.
Unajua Derrick, wacha nikuambie kitu moja. Ungekuwa mkweli, mimi nilikuwa tayari kukusaidia.
Sasa kama hutaki kuongea ukweli bro, utasaidika hata wewe mwenyewe. Si unajua saizi hali yenye uko bro.
Mimi nilikuwa tayari kusaidia huyu kijana.
Mama yako amekufu, mama yako hakutaki.
Utanisaidia aje sasa hii?
Mama yako hakutaki.
Huyo
Wakati huyo amenibia mali yangu, huyu mwingine amechukua kila kitu, utanisaidia aje?
msichana ako na vitu yako mingi sana. Ako na mali yako mingi sana, na ungekuwa hali ambayo uko hivi saa hii. Huyo msichana sababu ulikuwa umemwamini na haikukuwa kupenda kwako. Huyo msichana nakuambia kuna nguo yako ya ndani ambayo alipelekea shangazi yake huko huko.
Hey.
Na wewe ni kutumika huko unatumika. Ndio maana nakuambia ungekuwa mkweli, mimi ningekusaidia, lakini vile unakaa na kiburi na ujanja mingi.
We? Ona kiburi sana huyu daktari. Kama sivyo daktari anaweza kula hata nyasi. I'm ready to pay.
Mtu ambaye tunafaa kulisha nyasi ni yule ambaye anatunyang'anya mali yetu.
Nitalipa. Ni wewe nitakulisha. Wewe utamkulisha na mimi nikukulishe.
Tutamlisha huyo ndo akule nyasi.
Ai.
Mimi unajua hata mambo ya historia ya wachawi mimi hata sijui iliingilia wapi.
Mimi niko ready kulipa, nitalipa.
Unasikia huyo mwingine amechukua mpaka suruali yangu.
Ai.
Sasa tena wenyewe naye mmeniletea mwingine wa kunikulisha.
Wewe suruali yako ikienda na mwanamke ulikuwa wapi?
Badala unisaidie, badala unisaidie
Nguo yako ya ndani ndio hiyo ilipelekwa kwa mchawi.
Mimi sijakuja hapa kukuhukumu kijana, mimi nimekuja hapa kusaidia, na ndio maana nilitaka mkue hapa wote, lakini wewe hutaki kukua mkweli.
naomba unisaidie daktari.
Una kiburi wewe.
Kitu ile mimi ningetaka, unajua, ningetaka mzazi yake pia afike hapa ili ajue mambo ambayo inaendelea hapa.
Mzazi wa nani daktari?
Huyu kijana akuje pia ajue vitu ile inaendelea, sababu yeye naye afunguliwe.
Msiongeze stori za madhe hapa. Bro, pia wewe jana uliona vile madhe alikuwa, uliona vurugu alikuwa analeta hapa. Hii maneno tunaweza ongea sisi wenyewe tumalize.
Akuje akitaka kufaint afaint.
Usiingize stori za madhe hapa.
Huyo madhe akitaka kufaint wacha akuje afaint.
Unajua mzazi pia ajue kila kitu ambayo inaendelea.
Huwezi nikulia pesa yangu hapa niwaachilie.
Sababu naona ndio ni mtu wa kisirani, lakini wacha afike tu tujue vile tunaongea hii maneno, tujue vile hii maneno haki inapatikana hapa.
Ai.
Sawa sawa daktari. Sawa sawa director, itabidi ukate, wacha tupigie mama Derrick.